Thing.
Kuzishinda madhabahu ni jambo muhimu sana.
But to conquer altars is another thing.
Samueli wa kwanza 17, ona tuone. Baada ya Samueli sura 16 Daudi kutiwa mafuta, anakwenda kwenye ishu ya kitaifa. Hii ni kuanzia mstari wa kwanza.
From verse 1, the Bible says, "Now the Philistines gathered their armies together to battle and were gathered at Socoh, which belongs to Judah. They encamped between Socoh and Azekah in Ephes Dammim. And Saul and the men of Israel were gathered together, and they encamped in the valley of Elah, and drew up the battle array against the Philistines. The Philistines stood on mountain and on one side, and Israel stood on a mountain on other side, with a valley between them. And a champion went out from the camp of the Philistine named Goliath from Gath, those whose height was 6 cubits and a span. He had a bronze helmet on his head, and he was armed with a coat of mail, and the weight of the coat was 5,000 shekels of bronze. And he had bronze armor on his legs, and a bronze javelin between his shoulders."
Alikuwa karibu na Sauli. Maana yake hawa watu walikuwa na nafasi kubwa kwenye serikali.
Na majina ya hao wanawe watatu waliokwenda vitani ni haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na wa pili Abinadabu, na watatu Shama.
Aha. Eliabu, Abinadabu na Shama.
Naye huyo Daudi
Hawa ujue, hawa ndio ambaye Nabii Samuel aliwakataa kwa anoint, lakini bado still walikuwa na majina makubwa serikalini.
Naye huyo Daudi alikuwa mdogo wa wote, na hao watatu waliokuwa wakubwa wakafuatana na Sauli.
Aha. Aha.
Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu. Naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10 ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Ukampelekee akida wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao. Basi Sauli na watu wote wa Israeli.
Angalia, angalia, niliwaambia kwamba Yese ni mtu alikuwa anamwamini sana huyu mtoto Daudi.
I have told you, Jesse trusted David.
Ndio maana anamwambia wewe nenda uniletee. Yaani haamini taarifa ya mtu mkubwa jemedali wa jeshi, lakini anaamini taarifa ya katoto haka.
That's why
Sio kuna mtu ananielewa hapa?
I don't know that someone understand.
Basi Sauli,
Sisemi kwamba aliwadharau wale wengine.
I don't say that despise those others.
Kuna namna fulani imani yake ilikuwa kwa huyu mtoto. Na anajua taarifa kakileta haka, kataleta taarifa zimenyooka. Sio, umenielewa? Inawezekana wewe hapo mpaka umekuwa na umvi hata baba yako hakuamini. Yaani ukileta taarifa anajua ni manyangunyangu tu, manyaunyau. Bado mpaka na umvi zako hujihurumii, bado unadanganya. Hata kioo tu chenyewe kisikueleze kwamba unakaribia kufa, bado unaendelea kudanganya. Huaminiki.
You are not trusted.
Lakini mzee alikaamini haka katoto.
But Jesse trusted a young man, David.
Hebu tuendelee, endelea, endelea.
Mstari wa 19.
Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji. Akavitoa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru.
Kama Yese baba yake alivyomwamuru.
At the same Jesse, his father commanded.
Akaenda njia tofauti.
Akafika penye magari. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi.
Akalikimbilia jeshi.
Akafika akawasalimu ndugu zake. Hata walipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi.
Huyu Eliabu, kwa nini hasira yake iliwaka juu yake? Hasira ya Eliabu kwa nini iliwaka juu ya Daudi? Mimi naweza kusema haikuwa mara ya kwanza. Sawa? Mara ya kwanza ya hasira yake kuwaka ni pale mtoto mdogo aliyopakwa mafuta. Yeye akaachwa. Sasa wanakuja kukutana kwenye uwanja wa vita. Sasa sio ishu ya kifamilia, ni ishu ya kitaifa. Na Eliabu anajua kwamba pale yule bwana ni jemedali wa majeshi ya Israeli.
And Eliab knew that the one is a general from troops armies.
Aka kalikopakwa mafuta nyumbani, sasa kako tena kwenye uwanja wa vita.
The one who was anointed from family level now is on national level.
Lakini si kana jeshi kabisa by profession.
But he's not a professional soldier,
Ila kana mafuta juu yake.
but has been anointed.
Kamepakwa kuleta suluhu.
Has been anointed to bring a change.
Kametokea kapakwa mafuta pale pembeni. Hasira ya Eliabu ikawaka juu.
And Eliab became angry
Sema wewe vipi kijana?
and said,
Mwana umeacha kondoo bwana.
"Hey brother, why you have left those sheep?"
Hebu sikiliza, kalimjibuje?
And he answered,
28 naendelea. Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka.
Oho. Ameanza na kumwekea na mambo mengine sasa. Labda ni kaka yako au dada yako ndo anakuambia wewe.
Has put even other things.
Sawa eh? Ah, wewe uniambii kitu bana, wewe una kiburi tu. Eh?
Na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
Aha.
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake.
Anaanza kuelezea CV yake.
Is describing his curriculum vitae.
Hapa hakuna cha kwamba unajua bwana, mimi nimesoma chuo kikuu, nimeenda London, sijui wapi, nimesoma nina degree 3. Anasema sikiliza mzee, CV yangu Nimekutana na simba.
Na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
Sio, umenielewa? Hivyo wewe zamani wa Masai, ulikuwa Masai ama ni nani? Kuna makabila zamani ukiua simba unapewa mke. Sio, umenielewa? Lakini hata uwe dokta upewi mke. Unaweza kuwa dokta lakini bado wewe ni lion. Mpaka ushinde. Hiyo ndio ilikuwa CV. Nimeua simba na dubu. Ukisema simba na dubu, Sauli hajawahi kuua hata paka. Sio, unanielewa ninachozungumza? Unajua tunatoka mbali sana. Usituone tunahubiri hivi hapa uone labda yani tumezukazuka tu. Kuna historia fulani iliyoandikishwa wakati tunazaliwa na wakati tunaendelea kuishi, ikathibitisha kwamba sisi ni watu wa tofauti. Sio, umenielewa? Ndio maana unaweza kusema mimi bana naweza nikawa kama mchungaji. Huwezi.
And that's why you can say, I can be just like a pastor. No, you can't.
Unaweza kuwa mchungaji lakini historia yangu huwezi kuibeba.
You can be just like a pastor, but cannot carry up my history.
Ndio kweli. Yaani ina maana kwamba misingi, wewe ni nani, inakutambulisha wewe ni nani.
Foundations, who you are. It introduces who you are.
Hebu endelea.
Tunaendelea 35. Na
Hapa uelewe.
So listen, then you get understand.
Unajua ukijua hii mbinu Daudi aliitumia,
When you become to know the plan David used, you can use even in your life.
unaweza ukatumia kwenye maisha yako. Namba moja, alijifunza kuwapenda maadui zake.
The first thing, he learned to love his enemies.
Na adui wa kwanza wa taifa alikuwa ni Sauli, sio Goliath.
And the first enemy of the nation was Saul.
Si kuna mtu ananielewa? Adui wa kwanza wa taifa sio Goliath, alikuwa ni Sauli ambaye alikuwa ndio mfalme wa Israeli
The first enemy of the nation was Saul, who was a king of Israel, who committed sin before God.
aliyefanya makosa mbele za Mungu. Sio, umenielewa? Ngoja nikwambie.
I don't know if they understand.
Kiongozi yoyote wa taifa akimuasi Mungu
Every national leader, when is committing sin to God,
hufanyika kuwa adui wa taifa.
become an enemy of a nation.
Kiongozi yoyote wa taifa duniani akimuasi Mungu, yani lazima awe adui wa watu wake.
Any national leader in the world,
Siko na mtu ananielewa?
a one become an enemy of his or her people.
Sauli akawa adui wa Mungu na akawa adui wa taifa.
And Saul became an enemy of God and became an enemy of the nation.
Shida ikaingia na ile shida ikaanza kuwatafuna.
The problem entered. And that problem started.
Hakuna shujaa anayeweza kuinuka kuwaweka watu huru. Sio na mtu ananielewa?
I don't know if there's someone who understands.
Hofu ikatanda.
And they were entered in fear.
Goliath akainuka asubuhi na mchana akitangaza hadharani kwamba nyewe wajinga tu, mtanifanya nini?
And Goliath from morning to evening,
Hilo tatizo nani alilizalisha?
you are ignorant, what will you do for me?
Hilo tatizo ni Sauli ndio alilizalisha.
And that problem was being bared by Saul.
Si na mtu ananielewa? Yaani Goliath ni zao la tatizo la Sauli.
And Goliath was a fruit from the Saul problem.
Na Goliath alikuja kuleta silaha inayoitwa intimidation.
And Goliath came to,
Silaha inayoitwa vitisho, hofu. Sio, umeelewa hapa? Nani alileta ile silaha? Wa kwanza aliyetangaza ile silaha katika Israeli na aliyeleta silaha ya intimidation ni Sauli.
and who brought that armor? The one who brought that armor was Saul.
Kwa hiyo kama kuna madhabahu ilikuwa inatakiwa kuvunjwa, ilikuwa ni madhabahu ya Sauli.
And if there was an altar which were required to be destructed, was from the Saul's altar.
Sijui kuna mtu ananielewa? Sasa hapa anatokea mtu ambaye hatokani na madhabahu ya Sauli.
And one who is not from the altars of Saul came.
Angalia. Unajua si tulianzia Samueli wa kwanza 16, si ndio?
We started from the book of First Samuel.
Ukirudi hapo nyuma 15, si ndio wakati Mungu amekosana na Sauli? Si umenielewa? Na Mungu alipokosana na Sauli, Sauli alianza kuwachukia, alianza kumchukia Nabii Samueli na akamuona kama Nabii Samueli ni adui.
And Saul started feeling angry to them.
Sio, umenielewa pale?
And saw them as an enemies.
Kwa hiyo Nabii Samueli kwenye sura ya 16 anakwenda kumpaka Samuel anaenda kumpaka mafuta Daudi kwa siri.
Is anointing David in a secret way.
Kwa sababu Sauli alikuwa anamuwinda ili amuue.
Because Saul was calling him so that he can kill him.
Kwa hiyo nani aliyetangaza roho ya matisho na hofu katika Israeli kama sio Sauli mwenyewe?
And who was declared intimidations
Ni Sauli. Si kuna mtu anaelewa?
was Saul. I don't know if there's someone who understands.
Kiongozi yoyote hata kama wa kifamilia akimwasi Mungu ni mbaya.
Any leader, even though is a family, from family level, when he commits sin to God, it's very bad.
Ndio analeta zile spirit of intimidation. Kwa sababu mtu asiye na Mungu ana hofu nyingi.
A one who don't have God is very full of fear.
Kwa sababu mtu asiye na hofu na Mungu, asiye na hofu na Mungu, mtu asiye na mahusiano na Mungu, au mtu mwenye hofu na Mungu, ya mtu asiyemcha Mungu, mara zote huwaza kupinduliwa.
A one who don't fear from God is full of fear.
Na mtu yoyote anayejitokeza kwamba anaweza akachukua nafasi ya madaraka yake, anawaza kumuua.
And everyone who is show up some contents.
Angalia mtu mmoja katika Biblia anaitwa mfalme nani yule? Herode. Si ndio? Herode pamoja na kwamba alikuwa kwenye kiti, alipoambiwa kuna mtoto amezaliwa Bethlehem,
And Herod though was on the throne, when he was told there is a child who born from Bethlehem.
Unajua, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ni saa ingine ni kuwaombea viongozi maana hawanaga amani.
Help me to pray for leaders because they don't have peace.
Angalia yani Goliath nani Herode anakaa kwenye kiti cha kifalme, sawa?
See how Herod was sitting on the throne
Anaambiwa tu taarifa moja kwamba kuna mtoto amezaliwa wapi na huyo mtoto atakuwa nani, alafu tayari anapanga majeshi kwamba nendeni mfyeke watoto wote.
and was being told one information that there was a newborn child. Go and then cut down all children.
Ndio maana mimi naangaliaga mtu akichaguliwa akawa kiongozi, mnamuona kabisa mtu alikuwa na afya nzuri, mtu yani mtu anatangazwa tu labda ni rais, mkija kuangalia baadaye miezi miwili mitatu amekonda vibaya sana.
When someone become a leader, was very healthy way. And when you look him or her after 2 or 3 months, has become thin.
Nilimwona watu walikuwa wanamuonyesha Ruto alikuwa ni mnene kati anagombea, kuja kuchaguliwa jamaa amekonda mpaka suti
When you
Akasema hii ni nini, ugonjwa? Unaweza kakonda
that's why leaders,
kapoteza raha kabisa. Wewe unafikiri mtu ana raha, kumbe hana raha.
they can lose peace.
Na watu wengine mpaka wanakuja kunenepa wakistaafu.
There are other, they become good after being retired.
Kuja kumwona mtu bwana kweli ana kanuru fulani, kwamba bwana alikuwa kiongozi, alikuwa anaonekana kama babu fulani, amekwisha kabisa.
And when he was a leader, was seemed just like a certain grandfather.
Ile madhabahu ya kitaifa,
That before there is a Goliath who is insulting the nation and wants to kill that.
na anatakiwa ampige yule Goliath, na yeye amemwasi Mungu. Hebu imagine kuna shida iko kwenye familia yako, sawa?
Take an example. There is a problem from your family.
Kuna shida iko kwenye taifa yako, unatakiwa kupigana na ile shida, na tayari wewe umemwasi Mungu.
There is a problem from your nation. And you have to conquer that problem while you have committed sin to God.
So unaona kuna shida mbili pale, mbili tofauti.
It's already there is two problems.
Maana yake mafuta ya Mungu hayako juu yako kwenye kupigana na ile shida.
The anointing of God are not upon you.
Let me tell you, people of God, you are anointed.
Naomba niwaambie watu wa Mungu, mmepakwa mafuta ya Mungu, mmechaguliwa na Mungu
You are chosen by God. You are born again.
na mmezaliwa mara ya pili.
I'm not talking to somebody. God has chosen you to solve the problem of your father's family.
Mungu amewachagua ili muweze kutatua matatizo ya familia zenu,
And you are chosen to solve the nation's problems.
na mmechaguliwa kutatua matatizo ya kitaifa.
So you have that anointing.
Kwa hiyo mnayo mafuta hayo,
That anointing helps you to solve the issues.
na mafuta hayo yanawasaidia kutatua mambo,
No matter how difficult it is.
haijalishi ni ugumu upi uliopo,
The anointing on you, the anointing on you, anointing on you
lakini mafuta yaliyopo juu yenu, mafuta yaliyoko juu yako, mafuta yaliyoko juu yako
will solve the problems
yatatatua matatizo
in your father's family,
kutoka katika familia ya baba yako, katika taifa lako.
in your nation. That anointing that you have received
Mafuta hayo mlioyapokea yatakusaidia.
will help you.
Si tunaelewana pale?
I don't know if they understand.
Kaa kwenye hayo mafuta.
Sit in that anointing.
Tembea kwenye hayo mafuta.
Walk in that anointing.
Watu wakikudharau,
Even though people despising from you, the same did to David.
kama walivyomdharau Daudi, watakutanishwa kwenye jambo gumu.
They will meet from a hard thing.
Litakuja tatizo ambalo hakuna mwingine atatatua ila wewe.
There will become a certain problem. No one who will solve it. Instead of you.
Itabidi wakuite.
They will have to call you.
Watasema mwiteni mtoto fulani.
They will have to say, can you call a certain child of someone else?
Si tunaelewana bana? Matatizo yetu ya kifamilia
Our family problems
ni madhabahu zinazotusumbua na kututesa.
are altars which are
Ni lazima tukubali ya kwamba Mungu ametupaka mafuta
distracting us. And we have to know that God has anointed us
kusolve yale matatizo.
to solve those problems.
Angalia, chukulie mfano.
Take an example.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Daudi alimpenda Sauli.
David,
Pamoja na kwamba Sauli alimchukia Daudi,
loved Saul. Though Saul hated David,
lakini Daudi alimpenda Sauli.
but David loved Saul.
Mimi na wewe tujifunze kuwapenda wanaotuchukia.
And me and you, we have to learn how to love those who
Jifunze kuwapenda ndugu zako wanaokuchukia.
hates us. Learn to love your relatives who hates upon you.
Yusufu alichukiwa na ndugu zake mpaka akauzwa Misri, lakini Yusufu aliwapenda ndugu zake mpaka akawekwa kuwa mkubwa.
Joseph also was hated by his relatives. But Joseph loved his relatives.
Si kuna mtu ananielewa hapa?
I don't know whether there's someone who understands.
Usitumie silaha ya chuki kupigana na madhabahu hizi.
Don't use envy to fight from those warfare.
Tumia silaha ya upendo kuzishinda madhabahu.
Use armors of love to conquer those altars.
Ndugu zako wanaweza kukuchukia mpaka wakajitenga, lakini tumia silaha ya upendo kuwashinda mpaka uchukue nafasi ya mamlaka yako.
Your relatives may hate you, but use the arm of love. You love them, then you take an authority.
Tumia nafasi hiyo,
Use such kind of opportunity,
kwa sababu hiyo vita unayopigana nayo inahitaji hekima.
because such warfare you're fighting, it needs wisdom.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 10 anasema, kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu ijulikane. Unajua sisi tuliookoka lazima hekima ya Mungu ionekane ndani yetu.
You know, we who are born again, we have,
Na hekima ya Mungu ikionekana ndani yetu tutawashinda maadui zetu.
and when the wisdom of God is seen in us, we will conquer our enemies.
Bwana asifiwe. Najua mimi bana nilitafakarigi sana nikaja hajakuruhusu kuingia.
How can you fast before being welcomed by the one who belongs to the house?
Nikamwambia acha huo ujinga.
And I told, stop such kind of ignorance.
Zamani ndio tulikuwa tunafanya hivyo.
Early ages we are doing those things.
Hivi mfano nikupe mfano.
Let's.
Unawezaje sasa? Hebu niambie, umefunga siku 7, sawa?
You are in fasting 7 days.
Bila kula mpaka unatetemeka.
Eh?
Unakwenda kuvunja madhabahu.
You are shiver.
Utakapofika ule mwenye nyumba kufunga na kuomba, unataka kumuoa nani?
Oh, now I'm fasting. I'm entering fasting prayer.
Ninataka nimuoe fulani naingia.
To whom you want to get married for?
Sifungi kwa ajili ya huyo mtu.
I'm not fasting because of that one.
Si umenielewa? Kufunga mpaka tukubaliane.
To fast till we agree one another.
Nimekupenda, umenipenda, si ndio?
You love me and I love you.
Tumekubali kubebeana matatizo ndio tuseme tuingie kufunga.
Let's agree together to kill up our Lord.
Acha hayo maneno. Nikamwambia kula.
And I told you have to eat. Kind of things was praying for.
Alikuwa anaombea nini?
What was he praying for?
Mpaka akazimia, alikuwa anaombea nini?
Till he fainted.
Pamoja na maono yale yaliyoonyeshwa, alikuwa anaombea nini?
Though with those visions which was revealed,
Hakuwa anaombea Kornelio.
was not praying for Cornelius.
Nasema uongo? Hakuwa anaombea Kornelio. Yeye alikuwa kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa Simoni nani?
Was not praying for Cornelius. Was in the certain house to someone who was Simon, who
Mtengeneza ngo? Mtengeneza ngozi, si ndio? Na labda yeye alijishurutisha akasema ngoja niombe nijue Mungu anataka kufanya nini kwa Simoni.
maybe was struggling to fasting, then to know how God is he doing.
Mpaka akazimia, anazimia, Mungu anaongea kitu kingine kabisa.
Till He fainted.
Tena ambacho yeye hata mwenyewe hakubaliani nacho.
And God spoke other thing which was even expecting.
Anaambiwa bana, nenda kwa mtu mmoja anaitwa Kornelio, sijui mataifa, usimuite sijui najisi.
And one of them was called Cornelius.
Eh?
Don't call again
Mtu mpaka anazimia, lakini anaombea kitu kingine tofauti na kile Mungu anachomuonyesha ni vitu viwili tofauti.
till the one faint. But he is praying for another thing differ.
Anamaliza, Mungu anamwambia toka uende kwa Kornelio.
And he closed up and God told, go to Cornelius.
Kuomba na kufunga ni mzuri, lakini unamfungia nani?
Fasting and praying is good. But to whom are you fasting for?
Unamuombea nani?
To whom are you praying for?
Si umenielewa hapa? Lazima iwe kwamba kuna mtu unayemwombea ambaye na yeye amejiunganisha kwenye hayo maombi.
You have to know that there is someone to whom you are praying for, to whom has connected.
Kwa hiyo si kila maombi ya kufunga na kuomba yanazaa matunda,
Not every fasting and praying bear fruits, because most of the things are depends from wisdom of knowledge.
kwa sababu vita vyetu ni vya hekima na ufahamu. Ndio maana sio kila mahali tulipoenda tuliona ushindi.
Not everywhere we went, we saw conquerors.
Kuna mahali tuliona changamoto na kuna mahali tuliona ushindi.
There are somewhere we went, we saw problems and challenges, and there are somewhere we went also we saw
Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli?
conquerors.
Sasa sikiliza nikwambie wakati namalizia.
So listen, I want to tell you while I'm concluding.
Simama imara. Amini Mungu amekuita. Kuwa tayari.
Stood first and believe that God has called you.
Vunja madhabahu ya familia yako.
Be ready to destroy the altar of your family.
Kuwa tayari kuivunja madhabahu ya familia yako.
Be ready to destroy the altar of your family.
Kuwa tayari kuivunja madhabahu ya kitaifa.
Be ready to destroy the altar of nation.
Wapende watu wote.
Love all people.
Beba silaha za kiroho.
Carry up our spiritual armors and pray for all people.
Waombee watu wote. Mungu atakuinua wewe
God will elevate you at the same elevated Jesus.
kama alivyomuinua Yesu. Watu wengi walikuwa wanamchukia,
Most of people were feel anger to Jesus, but he loved all.
lakini yeye aliwapenda. Na finally Mungu akamweka kuwa kichwa.
And finally, God brought him to become a head.
Ndivyo Mungu atakavyokuweka wewe.
It's the same God will put you in that way.
Ndivyo Mungu atakavyokusimamisha wewe
It's the same God will stood you in that way.
kwenye nyumba ya baba yako,
In the house of your father,
kwenye taifa lako.
in your nation.
Mungu akujalie neema hiyo,
May God give you such kind of grace and give you power to conquer those things.
akupe nguvu na uwezo wa kushinda hizo vita. Utakuwa kichwa,
You will become a head.
hautakuwa mkia,
You will not become a tail.
na uzao wako utakuwa kichwa,
And your generation will become a head.
hautakuwa mkia.
You will not become a tail.
Kazi yako kwa Kristo haitakuwa bure,
Your work in Christ will not be vain.
itakuwa kazi yenye manufaa.
Will be beneficial work.
Utamletea Kristo watakatifu,
You will bring up saints to Christ.
watakatifu watapitishwa kwako,
And saints will pass through you.
na uzao wako utaimarika.
And your generation will be strong.
Watakuwa ni watu wenye nguvu, waliopakwa mafuta, watashinda kila vita kwa sababu wamepakwa mafuta.
They will become powerful ones who are anointed ones. They will conquer every warfare because they are anointed.
Usikate tamaa, simama kwa ujasiri, pigana na vita vyako mpaka ushinde.
Never give up. Stand, you have to stand in still. Fight your warfare till you conquer.
Tamani wokovu uingie kwenye nyumba yako.
Admire salvation to enter in your house.
Tamani wokovu uingie kwenye nyumba ya baba yako.
Admire salvation to enter in the house of your father.
Tamani wokovu uingie kwenye familia na ukoo.
Admire salvation to enter in your generations, even in your nation.
Tamani wokovu kwenye taifa. Utaona jinsi ambavyo Mungu atakutumia wewe.
You will see how God will use you.
Si umenielewa?
I don't know whether they understand.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nilipokea ushuhuda mmoja.
I received a certain testimony, which was the
Nilizungumzia kuhusu madhabahu za kifamilia, kutumia mamlaka ulionayo ndani ya familia.
how to use authority you have in your family.
Mtoto wangu mmoja alinijilia akaniambia, baba,
One of my child came and told me, I have spoke to my family.
nimeongea na familia yangu na baba yangu
I have spoke to my father that he is ready.
yuko tayari.
He is ready.
Haleluya.
Niende kule.
He is read me to go there.
Nikamwambia nitakwenda.
And I told I will go.
Kwenda kuvunja hizo madhabahu za familia.
I will go to destruct those altars.
Hata wewe ukiwa tayari kuungana na mimi,
Even you, if you're ready to join,
tutafika hapo kwenye familia ya baba yako.
we will reach to your father family.
Tutazivunja madhabahu za kifamilia.
We will destroy all of our family altars.
Tutauweka msingi wa Mungu kwenye maisha yako.
We will put the foundation of God in your family.
Na wewe jina lako litakuwa juu,
And your name will be above.
kwa sababu umeamua kutembea na Kristo.
Because you have decided to walk with Jesus.
Atakupa kibali na utashinda.
Will give you favor and you will conquer.
Wengi walitamani, wakaniambia, baba,
Most admired. They told me, Father,
lazima ukanyage kwenye familia yetu.
you might reach up to our family.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Udhaifu wao na nguvu yao inatoka kwenye familia yao.
Their weaknesses and their strengths comes from their family.
Lazima ushughulikie mambo ya familia yao.
You might deal with the things of your family.
Unaposhughulikia mambo ya familia ya mtu,
And when you're dealing with the things of a certain family is, it's the same as you nourishing a certain plant.
ni sawa na unapopalilia mmea. Umepanda mahindi, pembeni yake kuna magugu, si ndio?
There are maize and aside
Ili ule muhindi ustawi, unatakiwa ufanyeje?
so that that maize to be nourished. What could you do?
Yeah? Unabidi upalilie, si ndio?
You have to
Utoe yale magugu, si ndio?
clean it, to remove those, you remove those leaves and grasses so that that maize will bear.
Utoe yale majani, si ndio? Ule muhindi upate kustawi na kuzaa, si ndio? Wewe ndio muhindi kwenye shamba la Mungu.
So you are the maize in the farm of God.
Zile madhabahu kwenye familia yenu ndio majani.
And that altars in your family are grasses.
Unapokaribia kuzaa yanakunyonya.
And once you're cleaning them, once you
Hayo ndio lazima tuyang'oe.
it take you. We might remove all of those
Alafu ili wewe uweze kustawi.
so that you may be nourished.
Ni maombi yangu kwamba utastawi na utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
It is my prayer that you will be strong and you will be prosper in the mighty name of Jesus Christ.
Ni maombi yangu kwamba utastawi na utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
It is my prayer that you will be nourished and you will be prosper in the name of Jesus.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Asante sana.
Thank you very much.